Hayawi yamefika. Maandalizi yako kwanza yakoje, lakini pia unazungumzaje uzinduzi wa Vitasa baada ya muda mrefu?
Maandalizi yangu yako vizuri. Na furaha ya Vitasa kurudi tena kwa sababu tulikuwa dolo sana mabondia. Kwa mfano kama mimi asilimia kubwa bondia, I mean kuwa bondia ni kipato changu. Kwa hiyo vile Azam kutokuwepo kipato changu kilikuwa cha kusuasua. Kwa hiyo tunashukuru.
Maandalizi yako yakoje?
Maandalizi yangu yako vizuri, nimejiandaa vizuri kwa sababu kwanza hii fight ilikuwa nicheze toka mwezi wa 12 nikapata emergency. Kwa hiyo kutoka mwezi huo mpaka sasa bado najiandaa, niko vizuri na hakika nitafanya vizuri.
Mpinzani wako anasema ulimkimbia.
Hapana, sikumkimbia, nilipata ajali na iko wazi, ipo mpaka kwenye mitandao ya kijamii nilipata habari ajali, kila mtu anafahamu, hata yeye anafahamu. Yeah.
Tutegemee KO.
Tegemee KO, mpinzani akizembea atapigwa KO. Yeah, tumemwandalia KO. Kwa hiyo akizembea atapata KO. Yeah.
Neno lako kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Shukrani sana. Nashukuru kwa kuwa serikali ya awamu yake imekuwa ni serikali ambayo inatujali na sisi wana michezo hususan na sisi mabondia. Kwa hiyo tunashukuru, tunaomba endelee kuwa na mchango huo na hasa kwa sisi wanawake kama yeye aendelee kutupa support sana, kwa sababu sisi wanawake kwa nchi yetu, I mean tamaduni, watu wanaamini kwamba mwanamke hawezi kufanya boxing. Kwa hiyo tunahitaji support na tunahitaji watu wapewe uelewa, waone kama mchezo ni wa kawaida na sisi ni watu wa kawaida.
Shukrani. Kuitwa bondia mrembo na wazungumziaje urembo wako?
Hili jina nilipewa na mashabiki, kwa hiyo iko hivyo na ni hivyo, ni bondia mrembo, mimi ni mwanamke, mwanamke lazima uwe mrembo. Kwa hiyo hamna shida kwenye hilo. Yeah. Haiwezi kunikata kwa sababu najua mimi ni mrembo, haiwezi kunikata. Yeah. Mimi ni pesa, wewe unaonaje?
Umetoa na miwani kabisa.
Yeah.
Ukiangalia miaka mitatu minne ijayo huko mbele, unajiona wapi ukiwa binti mrembo kabisa? Unajionaje ukiwa unaendelea kupigwa pigwa hivi?
Najiona mbali. Najiona mbali kimchezo na nadhani kwa miaka hiyo nitakuwa ni kimataifa, sio kitaifa tena. Kwa hiyo najiona mbali kwenye mchezo.
Wewe binafsi yako
Yeah. Kawaida mimi ni mwanamke, nipo kwenye mahusiano, mwanamke ni mtu mzima.
Shemeji yetu amekuja hapa.
Yeah, amekuja.
Yuko wapi?
Hiyo ni personal, mambo personal. Personal. Yeah, ana support. Yeah.
Shukrani.
Ulikaa muda mrefu sana bila kupigana. Kitaalamu inakuwaje hiyo? Yaani umejiandaje pia kwenye pambano?
Nilishasema toka mwanzo nilipata ajali. Yeah, nilipata ajali, kwa hiyo nilikuwa nahitaji kurecover. Kwa hiyo sasa hivi niko sawa, naendelea na Azam hawakuwepo pia. Pia ndio maana mlikuwa mtuoni. Wamerudi, kwa hiyo tuko sawa.
Mshikaji wako sana ni Mwakinyo, si ndio? Au ni bondia gani kwa wanaume?
Brother yangu Ibrahim Classic.
Ibra Kasi ndio mshikaji wako sana.
Ni ndugu yangu kama.
Huwa anakujenga namna gani ya kukua hapo baadaye?
Yeah, niko naye mazoezini, tuko kambi moja kwa Kinyogori, najifunza vingi kupitia yeye.
Huwezi kupata dakika 8.